Mkazi wa kijiji cha Nyangota, kata ya Ngaya, halmashauri ya Msalala huko mkoani Shinyanga, Bi Sofia Budeba amenusurika kumpoteza mwanaye mchanga muda mchache tu baada ya kujifungua mtoto wake huyo akiwa amevunjika mkono, huku wahudumu wa kituo hicho wakidaiwa kutaka kiasi cha shilingi 150,000 ili waweze kumpatia huduma mtoto huyo. Hii ni ripoti ya Amina Mbwambo kutoka Kahama ikisomwa studio.
Akizungumza na wanahabari, Bi Sofia amesema alifika kituoni hapo siku ya Jumamosi ambapo awali alidaiwa kiasi cha shilingi 40,000 ili apatiwe kidonge cha uchungu, huku baba wa kichanga hicho Jumanne Mkabile akizungumza kwa njia ya simu amesema baada ya mtoto kuzaliwa watoa huduma waliomba kiasi cha shilingi 150,000 ili waweze kumpatia huduma. Akaitoa fedha hiyo, na baada ya kufikisha swala hilo kwa diwani ndipo fedha hiyo iliporejeshwa.
Nilipozaa mtoto alipatwa na tatizo la kuvunjika mkono. Aliniambia nesi kwamba njia ilikuwa ndogo. Mabega haya yalikuwa yamebana. Nilipomshika mtoto ndo ikapata hali ya kuvunjika mkono.
Baada ya hapo sasa, kwanza kujifungua mtoto akawa anamvuta sio, akamvuta vibaya, ndo akamvunja mkono. Sasa baada ya kumvunja mkono hapo, wakaomba 150,000 ndo aanze kumpa matibabu. Sasa nikawapa hiyo hela 150,000, wakamsubiria dokta, sio alikuwa anatokea kama humo, ndo akaja mida ya saa 12 wakamfunga. Hamna, bado wamerudisha 150,000, bado 40.
Filipo Laiza ni msimamizi wa kitengo cha watoto wachanga katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Amekiri kumpokea mtoto huyo akidaiwa amevunjika mkono.
Mtoto wa kiume mwenye uzito wa kilo 3.7 alifika akiwa yuko vizuri tu, lakini alikuwa na changamoto ya mkono, kwa maana ya kwamba alikuwa amefungwa POP mkononi. Alifanyiwa x-ray na kugundulika kwamba alikuwa na mvunjiko wa mkono wake wa kulia upande wa juu, ile humerus. Yeah. Kwa sasa mtoto anaendelea vizuri tu, hana changamoto nyingine yote kubwa. Kuna wakati mwingine inaweza ikatokea anapozaliwa katika purukushani zile za mtoto kutoka akawa ameweza kuvunjika mkono, hiyo linatokea.
Tukio hili linamvuta mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha ambaye anafika katika hospitali ya manispaa ya Kahama alipolazwa mtoto huyo baada ya kuhamishwa kutoka kituo cha afya cha Ngaya, na kueleza kukiri kuwepo kwa tukio hilo lenye viashiria vya rushwa na kueleza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali ya mkoa huo.
Yaliyofuata, lile suala la utoaji wa rushwa limekwisha kufuatiliwa na liko mikononi mwa TAKUKURU. Na TAKUKURU wanamalizia kazi yao ili walete majibu ambayo yanathibitika. Ni kweli kila mmoja anaweza akafikiria ni swala la rushwa na inaonekana hivyo, lakini huwa tunatakiwa tuthibitishe, hatua zichukuliwe, na hatua zitachukuliwa mara moja baada ya kupata taarifa kamili. Ninawaomba sana, hasa viongozi wa kisiasa. Wako baadhi ya viongozi wa kisiasa wao wanajibrandi kupitia matukio. Hiyo sio jambo zuri. Kwa kweli ninawaomba sana viongozi, tunapokutana na masuala ya kitaalamu, hebu tusubiri kwanza masuala hayo yabebwe kitaalamu.
Gerard Nyangali, EATV.
Naam, sasa na